Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Bao pekee lililowekwa kimiani na striker hatari kabisa kutoka nchini Uganda, Juma Balinya, limetosha kuwapa Dar es Salaam Young Africans ushindi ugenini na kufuzu raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Azam na Malindi nazo zikiwa nyumbani zikipenya kibabe mbele ya wapinzani wao katika kombe la shirikisho barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans ikicheza ugenini jijini Gaborone nchini Botswana ilipata ushindi mwembamba wa goli 1-0 na kuwang'oa wenyeji wao Township Rollers kwa jumla ya magoli 2-1, ambapo Dar es Salaam Young Africans walilipa kisasi cha kipigo walichofanyiwa na wapinzani wao hao msimu wa 2018. Striker Juma Balinya aliyesajiliwa msimu huu kutoka nchini Uganda ndiye aliyeivusha Dar es Salaam Young Africans kwa goli safi kabisa la mkwaju wa adhabu ndogo katika dakika 42 baada ya kuchezewa vibaya na beki wa Township Rollers ambao walilazimisha sare ya goli 1-1 katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Katika mchezo huo Dar es Salaam Young Africans ilionekana kucheza kwa nidhamu kubwa sana katika dakika zote 90, huku mabeki Lamine Moro pamoja na Kevin Yondani wakicheza kwa maelewano mazuri kabisa, ili hali wale wa pembeni Ali Sonso pamoja na Paul Godfrey wakiuchangamsha mchezo vizuri kabisa. Kwa ushindi huo, Dar es Salaam Young Africans sasa itavana na Zesco United ya nchini Zambia inayonolewa na aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans George Lwandamina katika mechi ya raundi ya kwanza baada ya timu hiyo kushinda nyumbani goli 1-0 dhidi ya Green Mambas ya Eswatini. Katika mchezo wao wa kwanza, Green Mamba ikiwa nyumbani kwao ilikubali kipigo cha magoli 2-0, jambo ambalo linaifanya Dar es Salaam Young Africans kujipanga dhidi ya George Lwandamina ambaye alipokelewa kijiti chake na Mwinyi Zahera katika timu hiyo ya wanajangwani. Vijana wa Dar es Salaam Young Africans wakicheza ugenini katika uwanja wa taifa wa Botswana walionekana kuwa na nguvu katika dakika zote 45 za kwanza wakiwa imara katika ulinzi, huku pia viungo wake wakiwa imara katika kuzuia na kutengeneza mashambulizi vema kabisa. Mapema Township Rollers dakika ya kwanza tu walifanya shambulizi kali kupitia mshambuliaji wake Kamogelo Musabu, lakini shuti lake lilitoka nje kidogo. Dakika ya 22 Yanga walifika langoni mwa Rollers kwa mara ya kwanza kwa shambulizi za kushtukiza, lakini shuti la Balinya lilitoka nje kidogo ya lango. Dakika 35 Balinya alimanusura ipatie Yanga bao la kwanza akipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwake Papy Kabamba Tshishimbi, lakini mabeki wa Township Rollers wakamdhibiti vyema na hivyo akashindwa kuweka mpira nyavuni. Ilipofika dakika 42 katika kipindi cha kwanza, Juma Balinya aliubadilisha ubao wa matokeo kwa kufunga bao hilo lililokuwa likisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans Tanzania na hata wale ambao walikuwa uwanjani katika uwanja wa taifa kule Botswana waliokwenda kuwapa sapoti. Watanzania hao waliokuwa wapo uwanjani walishangilia kwa nguvu baada ya mpira kumshinda kipa wa Gare Dikago. Kuingia kwa bao hilo kuliwaamsha Rollers, na katika dakika ya pili ya nyongeza Mosholesi Sikele alimanusura iwasawazishie timu yake, lakini shuti lake lilitoka nje kidogo ya lango mpaka mapumziko, mwenyeji wakiwa nyuma kwa goli 1-0. Kipindi cha pili Township Rollers walirudi kwa nguvu kubwa sana ambapo walitawala mchezo huku Dar es Salaam Young Africans wakionekana kuwa na mbinu ya kulinda bao lao, na dakika ya 59 Kabalawe Moyana alipiga shuti kali ambalo lilidakwa vyema kabisa na kipa Metacha Mnata. Mnamo dakika 64 Metacha Mnata aliibuka shujaa katika mchezo huo baada ya kudaka vyema kabisa penati iliyopigwa na Segolame Boy iliyotolewa na mwamuzi Abdul Kanoso kutoka Madagascar. Penati hiyo ilitokana na nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi kuonekana kumsukuma winga wa Rollers Mosholesi Sikele na Kanoso kuamuru ipigwe penalti, huku pia akilima kadi ya njano. Mwinyi Zahera aliwatoa Mapinduzi Balama na Balinya kwa wakati tofauti na kuwaingiza viungo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Rafael Daudi na mabadiliko lenga zaidi kuimarisha sehemu ya ulinzi hasa nafasi ya kiungo kulinda ushindi wao. Mara baada ya mchezo huo, Mwinyi Zahera alisema amefurahishwa na matokeo hayo na kwamba mbinu zao zilifanikiwa baada ya kujua akili ya Rollers katika mchezo huo. Tumefurahi kupata matokeo na tulijua kwamba kama tukipata bao mapema itawachanganya wapinzani wetu, na hili limetokea, tushajipanga kuwa imara katika ulinzi kuwazuia washambuliaji wao, alisema Mwinyi Zahera.
Basi baada ya ushindi huo imesababisha Dar es Salaam Young Africans kuweza kupenya katika hatua hiyo ya awali kabisa na kuingia katika raundi ya kwanza. Watapambana timu ya Zesco United kutoka nchini Zambia. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.